Kenya moja. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze wale tunashindana na wao, sijui wanafanya kazi gani. Saa wakati huu sio wakati wa siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko. Wakati huu ni wa kupanga maendeleo na kutekeleza maendeleo ya wananchi wa Kenya. Hawa wananchi kwa sasa wanataka barabara yao itengenezwe, wanataka tuunganishe stima, wanataka tuwasomeshe watoto, wanataka tuweke madawa kwa hospitali, wanataka tutengeneze uvuvi na turekebishe uchumi Kenya, tufukuze umaskini. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie waungwana, mambo yenu ya ukabila, mambo yenu ya chuki, mambo yenu ya mambo ya migawanyiko, mambo yenu ya must go, mungojee kidogo, tupange mambo ya maendeleo ya Kenya, tutakutana na nyinyi hapo mbele. Ama mnasema aje watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Migori hoye! Nyanza hoye! Kenya hoye! Munasema tuendelee na maendeleo? Munasema tuendelee na maendeleo? Ukabila tupunguze, ukabila tukomeshe, chuki tuwache, migawanyiko tuwache. Munasema tuungane. Tunaungana kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Sisi kwa pamoja tunataka tushirikiane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Tumekubaliana jameni? Mimi nataka niulize wale watu wa must go. Mimi nataka niwaambie, kabla hamjasema Ruto must go, pangeni sera ya wananchi. Wananchi wanataka kujua, sisi tumepanga kutengeneza barabara, nyinyi mmepanga nini? Sisi tunaunganisha stima kwa Wakenya, mpango yenu ni gani? Sisi tuko na affordable housing na markets tunajenga, mpango yenu ni gani? Sisi tunapanga mambo ya SHA na kuhakikisha wananchi wote wanapata bima ya afya ya Wakenya wote. Wakenya wanataka kujua mpango yenu ni gani? Wacheni kuzembea. Tumepanga ya kwamba vijana wapate ajira kwa mambo ya affordable housing, wapate ajira kwa digital jobs, wapate ajira kwa export of labor. Tunataka kujua mpango yenu ni gani? Must go haitoshi, must go si sera bwana. Jipangeni vizuri, hata tutawasambaratisha mapema na mchana. Tumekubaliana watu wa Nyatike? Nyatike hoye! Muhuru hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee na kazi, tujenge barabara, tujenge ipaya, tuweke fish landing site, tusomeshe watoto wetu, tuunganishe stima, Kenya isonge mbele. Hebu nione wale wanasema Kenya isonge mbele, isonge mbele. Basi wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe ndugu yangu gavana wa hapa Migori, Ochilo Ayacko, atusalimie.
Jomiuru untie. Fwane uru kurwako welo gi te kendo urwako rais ma Kenya. Jomiuru mor. Jomiuru il. Chak ufwaye badu kuil adieri ane badu duto. Hao watu wa Muhuru wamesubiri miaka nenda miaka rudi, rais wowote hajawatembelea hapa. Wewe ndiyo rais wa kwanza na bendera mbili kwa gari na helikopta mingi kufika hapa. Amefika ama hajafika? Na unajua watu wa kwetu husema wewe ukitaka samaki unaingia kwa maji unaipata. Rais wetu anatupenda, amekuja ametutafuta, situmkaribishe sisi zote. Mimi kama gavana wenyu tunashirikiana nao viongozi wote, wabunge wakiwa ndani, wengine wale wameteuliwa wakiwa ndani. Tulimtembelea rais tukamuomba aje hapa, amefika ama hajafika? Ochopo kose okochopo? Ne wawinjore jotelo ma Migori ni wan jo Kenya, wan jo Migori, wariwre wadhi wawuo gosiepwa Dr. William Samoei Ruto.
Ne osiepwa ni nosewuoyo gi Raila Amolo Odinga. Ma Raila okoni tich otire, tire kose ok tire? Ber kose ok ber? Vile naona mambo inaendelea, rais, wewe tembea tu hapa Muhuru na tembea kila sehemu hapa Migori na itakuwa sawa sawa. Zile vitu tulimuomba kwa State House, hizo mabarabara ndio hizo anatangaza, hata hizi soko ndio hizo anatangaza, na kuna mradi mingi mahali tuko hapa inatakikana iwe ardhi ya county. Mimi kama gavana, mimi nimetoa hii ardhi ili tuwe hapa na port. Si mtushangilie sisi? Wachiwo lobni kanitiere ng'ama nigi shida moro to bi omanywa ka mondo mago timbe. Atieko kawacho niya, mnaona vile rais anafanya kazi, akiendelea.